Anasema wa haqiqatuhu, na uhakika wa malezi, wa haqiqatuha, uhakika wa ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake. Kwa ufupi, yani ukiambiwa ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake, uhakika wake tarbiyatu tawfiqi likulli khairin, ni ule ulezi wa kuwawafikisha katika kila kheri. Dhibiti hapo, kila jambo la kheri Mwenyezi Mungu atamwafikisha, atalipata. Wal ismati min kulli sharrin, na kulindwa na kuhifadhiwa kutokana na kila shari. Kila shari Mwenyezi Mungu atamwepusha nayo kiumbe wake, kipenzi chake ambacho kimesimama katika taa. Kisha akamaliza kwa kusema walaalla hadha almaana, na huenda hii maana tulioitaja hii, ukisikia ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake, ni ulezi gani? Ni ulezi wa kuwafikisha katika kila kheri na ulezi wa kumwepusha na kila shari. Basi ukizingatia maana hii, anasema huenda maana hii huwa sirru, ndiyo siri iliyojificha fi kauni akthari adiyati al-anbiyai, katika kuwa wingi wa dua za manabii. Wale manabii wale, ukisoma Qur'ani, ukitizama dua walizokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu, dua yao nyingi utakuta bilafdhi rabbi, wanatumia tamko rabbi, hawatumii tamko Allahumma. Chunguza kwenye Qur'ani utakuta rabbana, rabbana, rabbana. Dua nyingi wanazoomba hivyo hivyo utakuta rabbana, rabbana. Sasa anasema kwa nini iwe rabbana isiwe mara nyingi Allahumma, ewe Mola? Anasema hapa pana siri hapa, hebu ishike na wewe siri hii. Ukiomba maombi yako pendelea kutumia rabbana au rabbi. Hukatazwi kutumia Allahumma, ni nzuri, lakini kuna siri imejificha hapa. Ehe, siri yenyewe anasema walaalla hadha almaana huwa sirru, hii maana ya kumuomba Mungu akuwafikishe katika kila kheri na akuepushe kutokana na kila shari, ndio hiyo rabbu. Maana yake ulezi wa kuwalea vipenzi vyake. Anasema ndiyo maana utakuta fi kauni, katika kuwa akthari adiyati al-anbiyai, unyingi katika dua za manabii walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu bilafdhi rabbi, kwa kutumia tamko rabbi, rabbana, rabbana, rabbana. Anasema fa inna matalibahum kullaha, kwa hakika yale wanayoyataka yote wanayomuomba Mwenyezi Mungu yote, dakhilatun, yote yanaingia tahta rububiyatihi alkhassa, chini ya huu ulezi wa Mwenyezi Mungu ambao ulezi huu unahusika na watu maalum. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mu'min unahakikisha imani, unaleta ucha Mungu katika maisha yako, unapomuomba Mwenyezi Mungu lolote linaingia katika ulezi wake. Maanake unamuomba akulee katika malezi anayowalea waja wake anaowapenda wacha Mungu. Na ulezi huo ufupi wake, ya Rabbi niwafikishe katika kila kheri na uniepushe katika kila shari. Kila kheri nipe. Ndiyo, kwa kama kuna mke wa kheri maanake ndio ushamuomba akupe, na kama kuna mke wa shari unamwambia Rabbi niepushie huyo. Na anasema.